Ya Kitaifa na wadau wengine wa amani katika mkoa wa Kaskazini mwa Kenya wametupilia mbali mbinu ya awali ya kuhusisha wazee kuwafikia Morans na kuzindua mbinu mpya ya kuwashirikisha katika mipangilio ya amani moja kwa moja Morans, ambao ndio wahusika wakuu katika kutekeleza uvamizi wa wizi wa mifugo na mashambulizi ya kulipiza baina ya jamii zinazozozana za wafugaji.
Wafugaji kaskazini mwa Kenya wamekuwa wakikadiria hasara kubwa kutokana na wizi wa mifugo uliokithiri eneo hilo. Kufuatia hali hii, serikali ya kitaifa ikishirikiana na wahamasishaji wa amani wamepitisha mbinu mpya ya kuwahusisha moja kwa moja waadilifu bila kutumia wazee kuwafikia. Akizungumza katika hifadhi ya jamii ya Nasuulu huko Isiolo wakati wa mkutano wa siku 2 wa amani uliowaleta pamoja wakuu wa usalama wa kanda hiyo na waadilifu kutoka jamii mbalimbali, katibu msimamizi kwa ujenzi wa amani kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani Jacob Narengo alibainisha kuwa ni wakati wa kubadilisha busara na kuzingatia zaidi waadilifu badala ya kuwafikia kupitia wazee wa jamii.
Hizi jamii ambayo wamekusanyika hapa katika hii siku 3 wamepitisha kwa kauli moja kwamba wataishi na amani na watashani ama watajiepusha na maneno ya wizi ya ng'ombe.
Mkuu wa mipango katika Northern Rangelands Trust, Isagedi, alibainisha kuwa katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, zaidi ya mifugo 100,000 waliibiwa, huku mifugo 50,000 tu kati yao ikipatikana kupitia mikataba ya amani iliyohusisha wazee. Kulingana na takwimu za shirika hilo, takriban watu 390 wamepoteza maisha yao, huku watu 207 wakipata majeraha ya risasi.
A huge number of livestock theft, close to 113,000 livestock being stolen over that 10 years. Out of it, there has been recoveries, and these recoveries through negotiation with elders, through peace accords. How can they talk to one another? How can they follow the footprints? And through that mechanism and also the conservancy structure, they have managed to recover those years around 50,000, and also with the help of the security departments. That means half of this livestock has never been recovered.
Vijana wa Morans kutoka jumuiya mbalimbali walihudhuria mkutano huu walionyesha matumaini kuwa mbinu mpya ya kuwaleta pamoja Morans ili kufanya mazungumzo na wenzao kutoka jumuiya zingine hatimaye itazaa matunda na kuleta amani ya kudumu katika eneo hilo lenye matatizo.
Kwa mabadiliko, serikali akiingilia kwa mabadiliko, nimeona kwa hii mkutano ya amani, sababu warani tumepata warani kwa warani tumeongea na hawa, na kama sasa enda kubadilika kama nyoka, amani itatokea.
Tumefanya maneno mazuri, mambo ya usalama tunapenda, sababu penye tuliishi bila amani tulipoteza watu wengi na mifugo hata pia tumepoteza.
Stella Kilonzo, Look Up TV.
Asante sana Stella Kilonzo. Tukisonga mbele.